Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Natumai unaendelea vyema na ubuheri wa afya. Rais Uhuru Kenyatta aweza kuzua mjadala mkubwa mtandaoni na kuibua hisia kali baada ya kuweza kusisitiza na kuwabembeleza Wakenya bila kuwalazimisha kuweza kumpigia kura Raila Odinga kwa madai ya kuwa Ruto bado ana muda kwa kuwa yeye bado ni kijana na atumie muda huo kutulia na kurekebisha tabia zake huku akimpisha Raila kwenye kiti cha urais. Nikianukuu maneno yake, Rais Uhuru Kenyatta alisema hivi: I am requesting you with due respect without forcing anyone, vote for Raila Odinga, please. Even the others are our people and they still have time, but they need to relax and tone down on insults and slow down. Matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta yalizua gumzo kubwa mitandaoni huku Wakenya wakimshauri aweze kuondoka ofisini kwa heshima bila kujihusisha na atakayeongoza baada yake. Wananchi wengine pia waliweza kusema kuwa kuna jambo fiche ambalo tutakuja kujua siku moja ni kwa nini Rais Uhuru Kenyatta anasisitiza Raila kuchaguliwa kama the next president. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliandika pale mitandaoni huku wakijaribu kutoa maoni yao. Moja kwa jina Julius alisema hivi: I am well convinced His Excellency Uhuru is a good man and he knows very well the anger Raila has on the Mount Kenya people. So he has tactically played to the extent of stopping him from debating. I know His Excellency is well aware that former Prime Minister will never lead Kenya. Kisha Jamal akaandika, I think Kenyans should rethink again. Why is the president insisting on Raila to be the next leader? I think there is something hidden and by time we shall know what it is. Kisha mwingine kwa jina Kenneth akasema, you and Kitendawili are going to Bondo and Gatundu after 9th. After 10 years of socio-economic ruin, we can't take it anymore. Bye. Kisha mwingine kwa jina Justus akasema, even by force of the military, Mr. President, we will not vote for Raila. We have said enough is enough and Deputy President Ruto is going to be the fifth president. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kura zetu. Kisha Hillary said, leave us alone. You have been trying to influence voters. Freedom is coming on the 9th. Ruto tosha. Kisha Jackson akasema, Raila Odinga will not ascend into the office of the President of the Republic of Kenya because his earthly calling or assignment is to be an opposition leader. Ha, jamani, basi natumai mpenzi mtazamaji umeweza kuyasikia maneno yake rais, na ningefurahi sana ungeweza kufika upande wa comments ili uweze kutuambia maoni yako na pia kusemezana zaidi. Ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.